Tumetoka kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli, mchezo wa kukata na shoka kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa mchezo, wageni ni Tabora United, na mwisho wa siku bwana, matokeo yamekwenda kwa wenyeji wa mchezo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamepata mabao 2-0. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema ni mchezo ambao ulikuwa wa kasi kweli kweli kwa timu zote mbili. Hakika Tabora walicheza, lakini pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walipata kucheza. Tunakwenda kuzungumza hiki ambacho tumekiona, lakini kubwa zaidi bwana ni goli la Tabora United kukataliwa. Je, ilikuwa goli ama halikuwa goli halali? Tutakwenda kusikia hapa, endelea kuwa nasi. Lakini kabla hatujazungumza kuhusiana na goli ambalo lingewarejesha Tabora mchezoni, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji lakini pia na wasambazaji wa mabati aina zote kwa migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kijani anapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Njoo ununue mabati kwetu ili uendelee kufurahia huduma bora kweli kweli, na misumari pamoja na usafiri itakuwa ni juu yetu. Yusuf Katalambula,
Naam.
dakika 90 zimeisha bwana, kati ya Tabora na Simba.
Yes.
Tuanzie kwenye huu mchezo, zilikuwa ni dakika 90 za aina gani kabla hatujakwenda kulitazama goli la Tabora ambalo kimsingi mimi nahisi kama vile ilikuwa ni clear goal.
Mm.
Lakini mwamuzi huenda distance iliyokuweko ni mbali na ndio maana akalikataa ile goli.
Mm.
Hebu kwa haraka kwanza tazame zilikuwa ni dakika 90 za aina gani kabla hatujalitambua goli ambalo lilikataliwa la Tabora United.
Mm. Zilikuwa ni dakika 90 za makocha wawili ambao wote ni waumini wa boli itembee. Namzungumzia Masud Juma pamoja na kocha Juma Mgunda. Wote wanaamini sana katika kutembeza mpira, na ni kweli tumeona hakuna mtu ambaye alikuwa amebaki nyuma. Mara kadhaa tumewaona Simba wakifika katika eneo la Tabora United, lakini pia Tabora nao mara kadhaa tumeona wakifika katika eneo la Simba Sports Club, lakini mpira mara nyingi sana ulichezwa kati kutokana na aina yao ya uchezaji.
Yeah.
Tumemwona Najim Musa kazi ambayo alikuwa akifanya, lakini pia Ngoma naye amekuwa akifanya vizuri kwa upande wa Simba. Ni msifu pia beki wao Andy Bikoko amekuwa akifanya pia kazi nzuri sana kuweza kuwadhibiti mashambulizi ya Simba pale ambapo walikuwa wakifika katika eneo lao la hatari. Kwa hiyo ni mpira ambao kwa kifupi haukuonyesha utofauti mkubwa licha kutoka na Simba kupata ushindi wa goli 2-1, lakini haikuonyesha kwamba kulikuwa na gap kubwa kutokana na style yao ambao walikuwa wanacheza. Mwisho wa siku aliyekuwa bora ameshinda ambaye ni Simba Sports Club.
Ndio. Bwana, aliyekuwa bora hatimaye ndio amepata ushindi, na timu iliyokuwa bora ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambayo imeondoka na alama tatu. Hivyo ndivyo ambavyo amezungumza Yusuf Katalambula. Tuingie kwenye lile goli ambalo Najim Musa yule andika mkwaju.
Ni Najim Musa.
Kwa upande wangu niliona lilikuwa ni goli. Tuzungumze kwanza kwa upande wako kabla hatujalichambua kwa nini mwamuzi alilikataa. Lilikuwa ni goli ama si goli?
Kwa macho ya kwanza, kwa kuwa refa hajaweka lile sio goli, lakini kwa kuwa refa hajaweka sio goli, ya huwezi ukasema goli wakati refa hajaweka goli.
Kwa kuwa refa hajaweka kati sio goli, okay?
Hiyo ni moja. Lakini mbili, kwa macho yangu ya kawaida, kwa nilivyoona, nafikiri na nahisi kama ilikuwa imedundia ndani, lakini sitaki kuzungumza sana, nahitaji nipate muda niliangalie vizuri katika engo zote, then nafikiri nitakuja na majibu. Lakini sasa hivi kile ambacho nitakiongea nitaongea kutokana na utashi wangu, lakini sitaongea uhalisia, kwa sababu mara kadhaa pia tumewahi kuzungumza kuhusiana na magoli kama haya, goli la Yanga dhidi ya EF, goli la Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Yanga alivyocheza na JKT pia tuliona situation kama hizo zilitokea. Wengi wakasema magoli, lakini baada ya video technology kuangalia inaonekana sio goli. Kwa hiyo kwa hili kwa sasa hivi nitakachoongea ni kutokana na kile ambacho nimekiona kwa macho yangu ya nyama, kwa maana naweza nikasema goli, lakini baadaye nahitaji muda nikalipitie, then nitakuja na majibu sahihi.
Ndio. Kwa jinsi ambavyo watu wanalizungumza kama goli, na wewe umethibitisha hapo kwamba kwa upande wako kwa macho ya nyama ni goli ya halali kweli kweli, lakini unaweza pia ukaenda ukajiridhisha zaidi na ukaja na majibu.
Yes. Na majibu sahihi.
Nadhani kwa nini mwamuzi alipepesa macho kuweka mpira kati?
Siwezi nikamlaumu mwamuzi kwa sababu matukio kama yale wewe unaangalia kwenye TV ndio unaweza ukaona, lakini kwake yeye ni ngumu sana.
Okay.
Ndio maana unaona wenzetu Ulaya kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza kuamua goli. Cha kwanza kuna VAR, Lakini cha pili kuna ile teknolojia ya saa, kwa maana mpira ukivuka mstari saa inalia, ya unaona ni goli.
Sana pigana, okay.
Cha tatu pia kuna kamera kule nyuma ambazo zimewekwa pia zinasaidia. Lakini cha nne tumeona kuna baadhi ya mechi kuna kuwa na referee tena mwingine ambaye anakaa kule nyuma.
Ndio.
Sasa hawa hadi wameweka hivyo vitu vyote vinne, wameona kwamba kuna shida kwamba refa wakati peke yake pamoja na malezimeni pembeni kuweza kuona kitu kama kile, kwa sababu spidi ya mpira ni kubwa mno.
Hatoshi.
Yaani spidi ya mpira hauwezi kushindana nao, na ndio maana mpira ukipigwa wewe inabidi utangulie uende ufanye nini, uwai. Kwa hiyo kwa mwamuzi siwezi nikamlaumu kwa sababu sio yeye wa kwanza, wapo pia waamuzi bora. Yupo mwamuzi yule ambaye kwa sasa hivi anaenda Ufaransa, ambaye anaenda Ufaransa katika michuano ya Olympic, ambaye alichezesha game ya Yanga ya mwenye beji ya FIFA na ni mkubwa, amechaguliwa miongoni mwa waamuzi 8 ambao wanatoka Afrika, naye aliweza kuamua maamuzi kama yale.
Alichezesha game ya Yanga na Mamelodi, yes.
Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikamlaumu refa, ndio maana kila siku nakuja teknolojia mpya. Kwa hiyo kwake yeye hajaona, ameamua kile ambacho amekiamua.
Kumekuwa na mwendelezo wa haya matukio Yanga na EF kama sikosei, lakini pia ziko mechi kadha wa kadha toka goli lile la Yanga na Mamelodi Sundowns kukataliwa. Waamuzi sasa wamekuwa hawapati shida kabisa hata kutumia labda nguvu nyingi kwenye kutazama na kung'amua matukio kama yale. Sasa hivi kila mwamuzi ukiona linapigwa namna ile, kama vile wamekalili sasa waamuzi kwenye hili jambo.
Kinachotakiwa hivi sasa ni sharpness yenu nyie ambao mmekutwa na tukio lile. Leo hii ni msifu sana Ayub Blackred. Ayub Blackred leo amefanya kitu bora sana na leo ameonyesha kwamba yeye ni kipa wa aina gani. Ujue ukikutana na tukio kama lile, reaction yako wewe inaweza kukufanya wewe upewe goli au usipewe goli. Mpira kama ule jinsi ulivyorudi, kama Ayubu angedelay kidogo, naamini mwamuzi angeweka kati. Lakini ile uharaka wake akachukua mpira kauanza umeenda mbele, ile ni faida. Kwa hiyo ifike hatua sasa, kama je mnakutana na tukio hilo, muwe na haraka kuanza mashambulizi, alafu muache refa ataamua vipi, kwa sababu sometimes wenyewe marefali nao anaweza kitu katokea yeye hajaona, malazimani yake hajaona.
Ndio.
Je, mkidelay maamuzi anaweza kaa upande wa jirani, lakini je mkifanya haraka anaweza kaacha. Mara kadhaa tunaona mipira kugombania, anatoa mtu mwingine, lakini refa anaamua kwamba katoa huyu mtu mwingine kutokana na wewe tumegombania mpira, wewe umetoa, mimi nikauwahi nikauchukua na kanirushe, refa anaacha. Kwa hiyo ndio hivyo, ni ngumu sana kuamua matukio kama yale ukiwa wewe peke yako, tena kama ukiwa upo mbali inakuwa ni ngumu sana kuweza kuamua kuweka goli. Kwa hiyo timu ambayo nakutana hivyo, inabidi muwe haraka, ndio muanze mashambulizi, alafu msikilize refa anasema nini.
Ndio, bwana, ni kongole kwake Ayub Lakred, golikipa wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Alikuwa haraka mno kuanzisha mpira na kumchanganya pia mwamuzi wa mchezo, jambo ambalo limesababisha hata mwamuzi mwenyewe aone lile halikuwa goli. Lakini pia kukosa uharaka pia kwa wachezaji wa timu ya Tabora imesababisha pia hata mwamuzi kuchelewesha kutoita kati na mwisho wa siku kuona hakika haikuweza kuwa goli halali. Hivyo ndivyo ambavyo Yusuf Katalambula amezungumza kwa undani na upana mkubwa kwelikweli juu ya swala hili, lakini kwa macho ya kawaida sote hapa tumeshuhudia kwamba lile lilikuwa ni goli, mpira ule ulidundia ndani kwa 100% na zaidi, lakini ndio hivyo tena, mambo hayakuwa mazuri kwa Tabora United. Yusuf Katalambula, bana, mwamuzi pia mbali na hili tukio la ule mpira kutouita kati, lakini kama vile kuna baadhi ya matukio yalikuwa hayaamui vizuri hivi, hususan dakika za mwisho kabisa.
Naam.
Beki wa timu ya Tabora alicheza mpira, lakini mwamuzi aliona kama vile alicheza miguu. Ilikuwa ni faulu ambayo alipiga kama sikosei ni Ladack Chasambi ama bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, dakika za mwishoni kabisa kwenye zile dakika za nyongeza.
Ukiacha dakika za mwishoni, kwangu mimi mchezo kiujumla kuna matukio mengi sana ambayo mwamuzi yamemshinda hususan katika mchezo wa leo.
Ndio. Okay.
Yapo maamuzi ambayo aliwaonea Simba, lakini yapo maamuzi ambayo ameonea Tabora United.
Tabora United, okay.
La Simba, unakumbuka wakati Fred Michael anagombania mpira na Eddie Bukoko, mwisho wa siku akamzidi, anaenda kushambulia, referee anapuliza filimbi, anasema kwamba ni advantage, wakati Simba alikuwa na uwezo wa kwenda kufunga mpaka Fred Michael akawa anashangaa.
Yeah.
Hilo ni moja ya tukio, lakini pia kuna baadhi ya matukio mengine Tabora United nao wanakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kushinda, lakini anaamua advantage. Pia kuna mipira ambayo katika kutoa mpira unamgonga mchezaji wa Simba, lakini mwamuzi anaamuru arushe mwingine.
Shida ni management ambao alikuwa nao pamoja na yeye, pengine labda uzoefu nao imekuwa changamoto. Kwa hiyo kuna matukio mengi sana ambayo mwamuzi leo mechi kama ilimshinda hivi, lakini so far nani TFF pamoja na bodi ya ligi watapitia na watatoa maamuzi yao, kwa sababu imekuwa mara kadhaa wanaangalia mwamuzi huyu kakosea hapa, anafungiwa, tukio hili lilikuwa hivi linakuwa hivi. Kama katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union, mwamuzi aliweza kutoa kadi nyekundu kwa Lameck Lawi, baada ya kwenda kuangalia kaonekana ameonewa, baadaye kaja ikafutwa.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mchezo wata review na wataangalia baadhi ya makosa, kama kuna sehemu ya mwamuzi kumpiga bani anaweza akapiga bani, lakini kuhusu kukosea ni kweli makosa yamekuwa mengi sana ya kiuamuzi katika mchezo huu wa leo.
Unampa asilimia ngapi mwamuzi wa mchezo wa leo kwenye zile 100%?
Nampa 55%. Ya 55.
Ndio.
Labda
Mimi kwangu nampa asilimia
kutokana na wanamama wake namuongezea 5 na kuwa 60.
60. Bana, mimi kwangu nampa asilimia 42 kwa 100.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini wewe sijakuuliza kwa nini, wewe uniulize kwa nini?
Kwa sababu hujaniuliza.
Sasa mimi nitakujibu baadaye.
Yeah, sawa.
Mimi nampa asilimia chache kwa sababu nimempa asilimia 40 nimegomea 42, si ndio?
Ya 40.
Kwa sababu ile ilikuwa ni goli.
Okay.
Unapoikosesha timu ushindi ama kuirejesha mchezoni, kwa sababu pale Tabora walikuwa na level scoreboard kuwa 1-1.
Yeah. Moja, yeah.
Tafsiri yake wangerejea kwenye morali mpya. Unaona vizuri eh? Sababu hile tukio ndio limekwenda kuzaa Tabora goli la pili.
Ila mwamuzi alikuwa mbali, umeona pale?
Hapo sababu mwamuzi alikuwa mbali, lakini ana marathman pia. Yeah, ana marefari wasaidizi pale.
Tena hao ndo hapo mbali zaidi yake.
Mbali zaidi yake.
Yeah.
Mimi naamini mwenyewe kukosa makini. Kwa hiyo na tafsiri yake kwamba yeye mwenyewe alishindwa pia kuendana na move.
Kwenye ile goli sisi kwa mimi nitapingana na yeye, siwezi nikamlaumu mwamuzi. Never.
Kwa nini usimlaumu mwamuzi Yusufu?
Ni ngumu pale kuona. Wewe unaona kwa sababu upo kwenye TV.
Si ameshindwa kuna nini?
Wewe unaona kwa sababu upo kwenye TV.
Ameshindwa kuendana na move.
Wangapi wameshinda? Yaani kama hivyo kuna waamuzi wangapi wameshindwa kuamua kama vile.
Basi mimi kwangu nazungumzia hili tukio, nyuma wamefanya hivi.
Unamwonea mwanamama.
Na mimi nilizungumza hili tukio kwa sababu alishindwa kuendana na kasi ya mchezo, alikuwa mbali na tukio, imempunguza max 10. Tafsiri yake ile kasi yake ilikuwa
Umbali unakuja vipi? Najim mpira ule kaupiga, yani aliposimama Najim na aliposimama mwamuzi ni sahihi. Kwa sababu Najim ile ameupiga mpira mbali, mwamuzi naye anaendana na move ya mpira, hakuwa mbali na mpira.
Bora samani bro, samani. Huyu mwamuzi unamfahamu?
Mwamuzi namfahamu kwa kumwangalia baadhi ya mechi.
Ala.
Kajitahidi, kapambana.
Mungu akutie nguvu.
Asante. Wanamama wapo wachache sana katika karia yetu.
Mungu akutie nguvu kaka.
Nashukuru.
Umekuwa wakili wa kujitegemea ndugu yangu. Mimi sina na mimi sina la kusema kaka.
Namtetea kwenye hili.
Mungu akutie nguvu.
Namtetea kwenye hili. Asante.
Bana, ni hivyo ambavyo tunamaliza hapa, na mimi naitwa Nicholas Jordan, hii ni Data Sport hakika no bla bla. Nikwambie tuendelea kufurahia na kuselelea matangazo yetu bora kweli kweli, lakini furahia pia huduma bora kusafirisha mizigo kutoka China kuja Dar es Salaam Tanzania. Mimi na Yusuf Katalambula hatuna la ziada. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwa heri.